Wakati Tanzania ikiwa na wahitimu wengi ambao wanahitimu kwenye nyanja mbalimbali, wengi wakiwa wanasubiri ajira, kuna Mtanzania ambaye amebuni njia nyingine ya kujipatia kipato pamoja na kuwasaidia Watanzania, na hii ni kutokana na kutengeneza magodoro kupitia taka ngumu. Najua zile taka ngumu ambazo huwa zinatupwa kwenye majalala ikiwemo makaratasi. Sasa wao wanaziokota na baadaye wanazigeuza kuwa magodoro ya kulalia, na anakuambia mpaka sasa hivi ameajiri vijana zaidi ya 11 na kazi hii ambayo anaifanya tayari ameshaona matunda yake. Sasa ni msomi na amehitimu, lakini pia anafanya shughuli zake nyingine. Atatueleza jinsi ambavyo amefanya kazi hii na jinsi ambavyo kazi hii pia imeweza kumsaidia yeye pamoja na Watanzania wengine ambao wanapata kipato na maisha yanaendelea. E bana, mambo vipi?
Safi mzee, mambo vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Mshukuru Mungu.
Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi anaweza akawa anafikiri labda mtu ambaye ni msomi, especially wewe ambaye umemaliza shahada, atasubiri kuajiriwa na hatajiongeza, kwa maana ya kwamba kutumia ile taaluma yake ambayo ameisomea kuleta mabadiliko. Hii kwako imekuwaje na umeanzaje kufanya hii kazi?
Mimi naitwa kama awali naitwa Mohamed Semdoe, ni afisa mazingira wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma. Lakini awali nilikuwa mkoa wa Kigoma wilaya ya Kibondo. Nilianza ili wazo la ubunifu nimeanza mwaka 2015. Wakati nalianza nilikuwa nafanya shahada ya pili ya usimamizi wa mazingira katika chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro. Na hivyo wakati wa kozi yangu pale au programu yangu Mzumbe, miongoni mwa kozi ilikuwa ni namna ya kudhibiti takataka ngumu. Na kwenye takataka ngumu mifuko ya plastiki ikiwemo. Kwa hivyo wakati naendelea na shule yangu na wakati huo najaribu kufanya tafiti ndogo kuona namna ambavyo tutaweza kudhibiti kuzagaa tatizo la changamoto ya kuzagaa kwa mifuko ya plastiki. Naamini tulio wengi tunajua kwamba mifuko ya plastiki ina madhara mengi. Miongoni mwa madhara ambapo tafiti nyingi zimefanyika ni pamoja na mifuko ya plastiki ambayo iko kwenye majalala inaathiri mifugo. Kwa maana wanyama kama ng'ombe wakila mifuko ya plastiki uwezekano mkubwa wa kufa. Sababu nikaanza taratibu, nikawatumia vijana nilipokuwa Kigoma, nikawa nawatumia vijana wakati ninapofanya zoezi hili, kwa sababu kuna hatua kama nne: kuna kuokota, kusafisha, kuanika na kufungasha. Kwa hivyo niliwatumia vijana, jumla ya vijana 11. 9 niliwatumia mkoa wa Kigoma, lakini wawili nilifanya nao kazi Dar es Salaam. Na nimetengeneza jumla ya magodoro 14. Kati ya hayo magodoro 10 nimewagaia wazee wasiojiweza, familia zile maskini sana ambao hawana uwezo wa kununua magodoro. Magodoro mawili niliungwa mkono na wenzangu pale ofisini, walinunua kunisapoti, lakini magodoro mawili niliitwa Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka 2016, kulikuwa na wanasema alumni, makutano ya wanafunzi wengi waliosoma Mzumbe, lakini bahati nzuri pia tulipata fursa kutembelewa kwenye banda langu ambapo nilikuwa naonyesha magodoro na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Na hivyo nimenufaika kwa kweli na wazo hili. Kwanza naweza kujisifia, kujivunia kwamba nimesaidia kwa ile eneo ambalo nafanya kazi zangu hizi kuibadilisha jamii kimtazamo kuhusu mifuko ya plastiki, hawaitupi, na pia kutengeneza ajira ndogo. Lakini kama haitoshi, pia nimewasaidia vijana wakati unafanya zoezi hili na ajiri vijana kwa namna moja au nyingine, na motisha kidogo, na nimenufaika. Namshukuru Mungu kwamba mwaka 2015 nilikuja Nairobi, kulikuwa na kongamano kubwa la wajasiriamali wa kimazingira na kijamii, ilifanyika Safari Park Hotel pale. Lakini hii ni safari ya pili nakuja Nairobi kwenye kongamano kubwa hili la vyuo vikuu na wadau wengine wa maendeleo, na pia niliitwa Chuo Kikuu cha Mzumbe, na mpaka sasa hivi nimepata faida kwamba angalau kiasi cha shilingi milioni 2 kama na laki 5 nimepata kwenye mizunguko yangu yote. Kwa hivyo ni wito wangu tu kwamba kwa wenzangu pia magraduate wanafunzi wanamaliza vyuo vikuu, tupokee ile theory za darasani na tuzifanyie kazi, tuzilete kwenye jamii.
Uchukulia mfano mfanyabiashara tu anafanya biashara yake na ana changamoto katika masoko. Ukifanya utafiti wa kisayansi wa namna ya kutatua, lakini usipeleke ile utatuzi ule katika lugha yake ambayo anaweza kuelewa, bado yule atakuwa hajapokea na hivyo hawezi kutatua tatizo lake ambalo analo. Kwa hiyo ni muhimu sana mawasiliano yaweze kuboreshwa, na kwa namna hii tutaweza kuwaeleza watu wetu namna ambavyo tunaweza kutatua matatizo yao, na vile vile na wao kutueleza matatizo yao ni nini, ili katika kufanya utafiti tuweze kushirikiana vizuri na kuhakikisha kwamba tunapeleka utatuzi ule mahali panapohusika.